Ni shukrani mbalimbali kutoka kwa wananchi ambao pia ni viongozi katika matawi katika jimbo la Chumbuni kuenda kwa mbunge wao wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza. Ni baada ya kupatiwa sadaka kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuita kuja tupa sadaka hii. Tunamwombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amjaze baraka, amjaze imani, apate mwaka huu na miaka 5 ijayo Mwenyezi Mungu amjalie, tumpigie kura apate, atuzidi kutugaia sadaka hii.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu mbunge kwa kutupa sadaka hii ili tuendeleze familia yetu. Lengo langu kwa Wanachumbuni, tuendelee kushikamana ili tujenge chama.
Sasa nawaomba na wale wabunge wengine walio katika majimbo mengine walifanya swala kama hili kuwakumbuka watu wao.
Akizungumza na viongozi hao, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kuwa yupo na mpango mzuri zaidi kwa wananchi wa jimbo lake. Hivyo kikubwa amewataka kuendelea kushirikiana kwa ukaribu zaidi ili na yeye aweze kuzidi kufanya makubwa zaidi katika jimbo hilo.
Wajane ambao nimewataja kwa sababu nimegundua ni mmoja wa watu ambao wana matatizo, na tunaposema watu wenye hali ngumu, kwa hivyo jambo la mwanzo inabidi tuende kwenye wajane, kwa sababu jimboni kwetu tunayo taasisi ambayo inaitwa Pondeza Foundation ambayo inadili na watu yatima na mambo ya elimu na mambo ya ujasiriamali. Lakini sasa mara hii kwa kuboresha, ndio maana nikaamua kuitangaza pale taasisi ile. Kwa hivyo nayo itajumuisha sasa na wajane wale ambao nimetoa tafsiri yake, wajane wapi ambao tunawahitaji kwa muda ule. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, nao pia kuna siku yao itakuwa special kama hii, nao tutaweza kuwashughulikia.
Aidha amesema sikukuu ya Eid kama ilivyo kawaida yake atapata chakula cha mchana yeye, familia yake pamoja na watoto yatima.
Na wale mayatima nao, kwa sababu nao hivyo hivyo wakati wa kugombea niliwaambia inapofika Idi ya mfungo tatu watakula kile ambacho nitakula mimi nyumbani kwangu. Kwa hivyo mimi siku ya Idi nyumbani kwangu nafunga mlango, watakachokula wao mayatima ndio kitu ambacho na mimi nakula. Kwa hivyo ile ni ahadi yangu, na inshallah naomba Mwenyezi Mungu, tangu nimeingia mpaka sasa hivi sijawahi kukosa, na ndivyo ninavyofanya, nakula wanachokula wao, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie iwe hili na jengine pia niweze kufanikisha.
Na viongozi waliopatiwa msaada huo ni zaidi ya 300 na wote wanatoka katika jimbo la Chumbuni, na vitu walivyopatiwa ni mchele, mafuta pamoja na bahasha. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.